Tukielekea kwenye mechi ya kesho, sisi hiyo mechi tumeiandaa kwenye vitu viwili. Kitu cha kwanza ni psychological, kuonesha wachezaji kama mechi ya kombe iko tofauti sana sana na mechi ya ligi. Hatuwezi kukaa tukasema oh, tumefunga kwenye mechi ya ligi goli 3-0, sasa tunaenda kufunga mechi tena. Hapana, tunajua kama mechi itakuwa ngumu, dakika 90, maybe extra time, maybe even penalty shootout. Hiyo yote unapasha kuitia kwenye mizani. Sasa mechi ya ligi, mechi ya kombe iko tofauti, mazingira tofauti, na tulishagaona mtu mwenye hawapatii uwezo wa kufunga mechi ya fainali mara mingi sana, mara mingi yenja naibukaga na ushindi. Sasa kwa hiyo tunaingia kwa mchezo wa kesho na tahadhari kubwa, na tunamheshimu mwenzetu, mtu mwenye amefika fainali amefanya kazi kubwa sana. Kingine kitu ni naweza sema kama physically tumejitahidi kupumzisha wachezaji. Tumekuwa na season ndefu, season ngumu, pressure mingi, na ndio maana hii mechi inaisha kama ya Mtibwa Sugar tumejitahidi ku rotate juu tutafute kwanza wachezaji waingie kwenye huu mchezo wa kesho wako mental, mkichwa wako fresh, physical wako fresh, na tuna imani kama kesho tutakuwa vizuri. Sasa kwa hizo parti zote mbili, recovery sana sana tunatumia recovery juu tumecheza mechi Jumatano, kesho ni mechi ingine. Wachezaji wanafaa recovery, wanapumzika juu tunaamini kama wamechoka, ndio maana wamoja hawakupata performance nzuri katika hizi mechi za mwisho mwisho, lakini last game kesho, last game kila mtu anapaswa kutia 100% ya kwake, afu tuangalie matokeo isa atakuja. Wachezaji wote wako vizuri kuelekea mechi ya kesho, kutoa tu Yakuba mwenye alikuwa kwenye majeraha ya muda mrefu, lakini yeye pia ameanza mazoezi. Tunaamini kama siku za usoni atakuwa vizuri na yeye. Ni kweli binadamu naweza kuwa disappointed. Kwanza kwa hiyo tukamate huu muda tumpongeze George Mpole kwa kutoka goal scorer, naye amefanya kazi kubwa. Fiston kweli amekuwa disappointed, iko part of soccer, lakini kitu kikubwa naweza sema kama disappointment ya kwake inatokana na muda mrefu yeye ndiye alikuwa mbele anaongoza, na kuna goli moja wala mbili amekataliwa. Kuna goli moja hapa dakika za mwisho kwenye mechi ya Mtibwa. Kuna mechi wame call offside mechi ya Mbeya City pale Dar es Salaam, yenyewe ilikuwa clear goal. Hiyo yote inatuma nakuwa disappointed, na sisi kama walimu tunasikia disappointment ya kwake, juu tumeona jitihada zenye ametumia uwanjani wa mazoezi, uwanja wa mechi kwa msimu mzima. Sasa kwa kukuja short kidogo kwa kusema wawe sawasawa na mwenye amemaliza goal scorer, ni kweli ni disappointment, lakini hicho ukikitia pembeni, na yeye ni mchezaji mkubwa, ni anajua hivyo vishaisha malengo ya klabu amepatikana. Ni kweli hajapata malengo yake individual, lakini kesho tunaamini kama motivation ya kwake ni ya kuonesha kama ni mchezaji mkubwa mwenye anapatia mataji timu ya kwake, jinsi amefanya kwenye ligi afanye na kesho kwenye kuwezesha timu yake kubeba kombe la Azam Federation.
Sisi kama wachezaji kwa ujumla tuko vizuri na tumejiandaa vizuri dhidi ya Coastal Union, lakini bila kusahau timu yoyote ambayo inaweza kufika fainali maana ni timu kubwa. Sisi tutawaheshimu Coastal Union Sababu ni timu kubwa. Cha pili, sio kuwaheshimu tu, tutawapa heshima yao kubwa kwa sababu imetoka mbali mpaka kufika nafasi hii. Kwa ujumla ni kwamba ukishakutana na timu mara moja au zaidi ya mara moja, inakuwa inajua wewe ni yani timu yako ni aina gani. Kwa hiyo ni sisi tu kubadilika, tunaingiaje kwenye mchezo huo, tuna approach gani. Naamini walimu wameona katika mechi mbili tulizocheza tumechezaje, na tunakutana na timu hiyo hiyo. Naamini wametupa maelekezo ambayo yatatufanya tuwe vizuri katika mchezo wa kesho.
Kwamba mpaka tumefika Arusha leo ni kwamba tumejiandaa kucheza fainali kesho. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba timu yangu tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho, mchezo wa fainali, na fainali siku zote inajulikana kwamba lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo kwa kujua hilo na kutambua hilo na kufahamu hivyo, basi maandalizi ya kucheza mchezo huo yamekamilika, na ndio maana toka jana tuko hapa Arusha. Tunacheza na timu kubwa, tunacheza na mabingwa wa nchi, tunacheza na timu yenye wapenzi wengi, timu ya wananchi. Kwa hiyo vijana wangu wanalijua hilo na wanalifahamu na wanatambua. Kwa hiyo kucheza na timu kama hiyo, maandalizi yake yanajulikana. Kiujumla kwamba vijana wako vizuri kucheza na hiyo timu yenu ya wananchi. Tuko vizuri. Tulikutana nao kwenye ligi na kweli ndio wapongeze, wametushinda mechi zote mbili, wamechukua alama 6 kwetu. Lakini mechi ya kesho haitafuti alama. Mechi ya kesho inahitaji matokeo, na tuko tayari kutafuta matokeo katika mchezo wa kesho. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kila ambacho tumeweza kukifanyia mazoezi na kukifanyia kazi, inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho vijana tuwaombee wakatimiza wajibu wao. Mpaka tumefika hapa ni kwamba tuna kazi tumetumwa na Wanatanga, serikali ya Tanga, wapenda mpira wa Tanga. Mpaka kufika hapa inajulikana kwamba tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kwenye mpira kama nilivyokuambia, kesho ni mechi ya mtoano. Ni lazima mshindi afanye nini? Apatikane. Ukipata ni neema na ukikosa pia ni neema.
Safiri tumekuja kwa ajili ya kushindana na wachezaji wote tuko vizuri kiafya, kiakili, kwa morali kwa ajili ya kushindana, na ikimpendeza Mungu hapo kesho tutashindana na kupata matokeo mazuri.
Amina.
Ile ni ligi. Kitu ambacho wamekifanya Yanga kule timu zote zimeshindwa kukifanya. Lakini kitu ambacho sisi tumekifanya kwenye FA ndicho Yanga pia amekifanya. Sisi pia hatukufungwa. Kwa hiyo ni mechi ya finali. Kwa hiyo yani mazingira yake, uhalisia wake, kila kitu ni tofauti na mechi ya ligi. Kama sisi tumejiandaa vizuri, sababu kesho mechi ya finali na lazima apatikane mshindi.